Ametoboa.
Siku ya leo Madevu amefunga ndoa. Hii sio kwenye tamthilia jamani, hii ni halisi halisia, na msimamizi wake ndio huyo hapo Mr. MC Garabi, ni rafiki yake pia, wanaigiza pamoja kwenye tamthilia Jua Kali. So Madevu bana ameamua kuaga ubachelor akiwa na miaka mingi kweli kweli. Huyu ni over 40 huyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio ameamua kusettle down na kutulia na familia. Ehe, yani unaambiwa leo ilikuwa ni shangwe sana huko kanisani, na hapo ni kanisani tu, nikukumbushe bado hawajaenda ukumbini bado. Sasa hizi nafikiri ndio watakuwa wanakaribia kuanza labda sherehe yao ya ukumbini, lakini naambiwa ile vibe ambayo lilikuwa hapo kanisani, alafu the way bi harusi alivyo mrembo. Unajua kuna watu wanaamini ili uwe mrembo basi utakuwa uwe mweupe, lakini wanasahau kwamba unaweza ukawa mweusi afu ukawa pisi kali vile vile kuliko hata hao weupe. Kwa hiyo mke wa Madevu ndio huyo hapo, huyo ndo mke halisi. Amejaliwa na Mungu, ameumbika. Ukimwangalia vizuri shepu yake ni shepu ya kukata na shoka kama msimamizi wake. Manake mke wa Garabi naye ana balaa, sio poa.
Ni ishara ya mapendo yangu na umuhimu wangu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nafikiri mnamuona vizuri bi harusi. Kwanza alichonifurahisha ni kwamba hajaweka too much makeup, amepaka makeup simple ambayo inaendana kabisa na ngozi yake, hakutaka mbwembwe nyingi. Alafu angalia ile zigo la Garabi hapo pembeni ambaye ndio msimamizi wa hii harusi. I say, hawa watu bwana. Unaweza kusema wamechongwa, kumbe wameumbwa na Mungu bana. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Mabi harusi mimi wamenifurahisha mno. Harusi yao hawakutaka mbwembwe nyingi kama Jacqueline Wolper. Aka wao ni kidogo kidogo pole pole tu, lakini wanahakikisha mnaelewa nini wanachokimaanisha katika hiyo harusi yao. Kwa hiyo Madevu leo bana ni siku yake moja muhimu sana kwenye maisha. Unajua tuna sherehe tatu, tunazaliwa birthday hizo, tuna harusi, alafu pia tuna sherehe ya msiba. Hizi sherehe tatu ni muhimu sana. Though kuna watu hawajazifikia zote tatu, kuna watu wamekufa kabla hawajafanya hata sherehe ya pili, kuna watu wamekufa mara tu baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo hii ni baraka kubwa sana kwa mtu kuweza kufikia sherehe yako ya pili ambayo ni ya utu uzimani, alafu ukiangalia unaenda kujicommit na mtu ambaye mko tofauti, mmetoka kwenye familia tofauti, malezi tofauti. So inataka uvumilivu jamani. Usijaribu kupita katika page ya Senator Msungu ama Madevu ili tuweze kuona kama kuna chochote ameposti. No way, hajaposti kitu kwa sababu yuko busy sana na mambo ya sherehe hayo. Acha tuendelee kusubiri tuweze kuona nini kita happen huko ukumbini.
Unaenda nyumbani au Jua Kali Baa? Maana nakujua wewe Thomas.
Vipi mimi nyumbani ningefanya nini sasa hivi? Lazima nikajipige vidonge kwanza ndo nipate na usingizi. Lazima nipite Jua Kali pale.
Katika hii tamthilia Jua Kali bana, Madevu anacheza kama mmoja kati ya watu wanaoteswa sana na mapenzi, na anateswa na penzi la mchepuko. Just imagine. Ana mke lakini mchepuko ndio amekuwa akimtesa kweli kweli, anampenda, mchepuko mwenyewe hapendeki, nyumba yake haina amani, anagombana na mwanae kwa sababu anashare mke na mwanae. So haya maisha bana kwenye TV haya inaweza kumdefine mtu tofauti, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba Madevu pengine hiyo ndio tabia yake, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mwenzao yuko on set na akitoka hapo ni mtu mwingine kabisa. Lakini kingine kikubwa ambacho kinanifurahisha kwa Madevu ama kimenifurahisha baada ya kuingia Jua Kali ni namna ambavyo ameamua kuweka ndevu zake. Pengine anapenda kuweka aina tofauti tofauti ya ndevu, lakini hapa imekuwa ni brandi yake. Ukimuona Madevu basi utamuona ni Madevu kweli yamejaa hapo. Of course tunasubiri kuweza kuona, okay, tumfollow. Tunasubiri pia kuweza kuona harusi yake itakuwaje huko ukumbini. Okay, mpaka sasa hivi bado hatuoni update yoyote kuhusiana na swala zima la ukumbini, lakini wale ambao walikuwa nadhani labda hizi ni clip tu za movie, ukiangalia vizuri hapo utaona Garabi ameshikilia cheti cha ndoa cha Mr. hapa. Na ngoja tupite kwenye pia page ya Gara B ili tuweze kuona the way. Okay, Mrs. Madevu. Yuko private. Acha tumfollow then tutarudi kwa ajili ya kumtazama vizuri, tumzoom kwa sababu da ametisha sana. Tuende kwa MC Gara B ili nikuoneshe mke wa Gara B, maana watu wengi hawamjuagi mke Mr. Michael ama MC Gara B anafananaje. Nataka muweze kuona kidogo mama alivyojazia. Mama ana kitu chake amazing bana. Dada kwanza, sifa yake ya kwanza ni Mungu amemjalia kizazi, kwa hiyo ni anazaa watoto wengi. Gara B ana watoto wengi. Nilibahatika pia kufanya naye mahojiano, kwa bahati mbaya video ikaleta shida, lakini nilimuuliza hili swali kwamba kwa nini anazaa sana. Akasema alikuwa anazaa kwa ajili alikuwa anatafuta mtoto wa kike. Na Mungu alivyo mkubwa, mtoto wake wa mwisho ni wa kike. Kwa hiyo anashukuru sana Mungu. Kwenye Jua Kali, Gara B mke wake ni huyu Koleta.
Simtaki Vivian kwenye hii nyumba. Nilimleta mimi mwenyewe Vivian, na mimi mwenyewe ndio ninayemkataa sasa hivi. Manake yale yote aliyoyafanya jana ananiigizia kwamba hayakumbuki. Asinitanie kabisa.
Ma Frank, tatizo lako unapenda kupanic vitu ambavyo.
Ukimwangalia Gara B kwenye tamthilia jamani, unaweza kusema ni bonge la gentleman, lakini Koleta amekuwa akimsumbua sana kwenye mahusiano mno. Alafu shemeji yake Vivian anamtaka. Kwa hiyo huyu Gara B ana maisha mawili, ana maisha kwenye TV, alafu ana maisha kwenye Instagram, ana maisha mengi. Ana maisha Instagram, ana maisha kwenye sherehe. Mara nyingi bana huyu Gara B ni kwenye sherehe ndio sana. Hii ndio kazi yake inayomweka mjini. Alafu pia ana maisha ya kwenye Jua Kali ama ya kwenye tamthilia hiyo ya Jua Kali. Mke wake ndo huyo jamani niliowaonesha hapo, zigo la kwenda. Lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wanaonekana ni wavumilivu sababu ametoka na Gara B mbali sana. Yaani ukimwangalia huyo dada isiyo inavyoonekana. Hata Gara B pia ameshawahi kusema, I mean, na pia ameshawahi kuposti picha zikionyesha kwamba wametoka maisha ya chini na mpaka hapo walipofika wako pamoja. Kwa hiyo tunawapongeza wao pia, na hii ilikuwa ni katika fitting ya nguo za kwenda kusimamia harusi ambayo ndio hiyo imefanyika leo. Kwa hiyo bi harusi pambe tu kwenye shepu na msimamizi ndio usiseme. Dada mzuri huyo, hapendi makeup, karangi kake original mzuri jamani. Mungu ampe nini tena? Yote kwa yote tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya kabisa aliyoichagua Senator Msungu ya kwenda kuanza kuishi na mtu mwingine chini ya pamoja ambaye hawajakuwa pamoja, hawajalelewa pamoja, kwa hiyo wana mila tofauti. Imagine jinsi inavyoanza kuwa ngumu. Mimi sina la ziada, bye bye.